Imefika hapa ilipofika kwa sababu ya mambo ambayo yamechukua muda sasa. Hii habari haijatokea jana asubuhi. Ni build up ya mambo ambayo yamefanyika over a long period of time.
Mlikuwa mnayaona yakitokea, kwa nini hamkuyazuia?
Unayaona yakitokea kidogo kidogo, unafikiria hayawezi yakawa makubwa. Then yanatokea, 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 yanatokea. Then ukianza kushtuka sasa kwamba kuna tatizo, linakuwa limekuwa kubwa sana. Linakuwa
Lakini kwa uzoefu wako ungeshaanza kuhisi kwamba hapa nadhani tunapokwenda sidhani kama pako sawa,
Yes, kwa sababu ukiangalia historia ya chama chetu, kumekuwa na vipindi ambapo mambo haya yamejitokeza. Certainly hii sio mara ya kwanza. Yamejitokeza wakati haikufika kiwango hiki.
lakini haikufika kiwango kama hiki.
Haikufika kiwango hiki wakati wa makamu mwenyekiti akiwa marehemu Chacha Wangwe. Wakati wa baada ya Chacha Wangwe kuondoka, kipindi Zitto akiwa naibu katibu mkuu ilitokea. Kumekuwa na kidogo kidogo hata baada ya 2015, ambako tulipata wabunge wengi sana. Lakini ni kipindi ambacho vile vile tulipoteza sio tu wabunge wengi, tulipoteza wabunge, tulipoteza madiwani, tulipoteza viongozi wa chama wa ngazi mbalimbali.
Kama wakili unajua inapokuja kwenye wanasema nini, circumstantial evidence inakuwa na tafsiri nyingi sana.
Yes.
Mimi nataka tuangalie tumefika hapa tulipofika. Unaweza kufananisha kwamba tulifika kama kipindi Chadema inapitia wakati wa Bob Makani na Edwin Mtei?
Hapana.
Hii imepita hali iliyopo kati yako na mwenyekiti.
Imepita. Hii ni kubwa, ni kubwa sana. Nani anayejua mvutano wa Bob Makani na Edwin Mtei? Nani isipokuwa wanachama wa Chadema waliokuwepo wakati huo? Nani aliyeisikia nje ya Chadema wakati huo? Mimi sikuwahi kusikia kwamba kulikuwa na mgogoro, kwa sababu hiki chama kimekuwa kikubwa sana.
Kwa nini hii imetoka nje?
Mimi sikujua kwa mfano mpaka jana kwamba kulikuwa na mkutano unaendelea wa Chama cha Mapinduzi wanachagua makamu mwenyekiti. Sikusikia kabisa, kwa sababu social media, mjadala wote unaendelea nchi hii ni mjadala wa kinachoendelea Chadema, na hii ni kwa sababu Chadema imekuwa ndio chama mbadala wa CCM. Kwa hiyo kuna kinavuta hisia za kila mtu, awe mwanachama sio mwanachama, kwa sababu hiki ndicho kinaonekana kuwa ndio mbadala wa CCM.
Yeah, lakini kama sisi mnasema siri zao zinakaa ndani, nyinyi za kwenu kwa nini zinatoka nje?
Siri zipi hasa?
Haya majibizano ambayo yanatoka, vitu ambavyo pengine sisi hatutaki kwa kimaadili ya chama hatutaki kuvisikia.
Mimi ambaye nina umri mrefu kidogo, ninajua kwamba haya mambo ya ndani ya chama hata wakati wa chama kimoja yalikuwa yanatoka nje. Aboud Jumbe aliondolewaje nafasi ya rais wa Zanzibar na makamu wa kwanza wa rais mwaka 84? Kwa sababu tulisikia. Ilikuwaje nani kukatokea nani Horace Kolimba, sijui kama hata mnamkumbuka. Horace Kolimba alikuwa katibu mkuu wa CCM, yule aliyeitwa ndani kuhojiwa White House, aliingia akitembea akatoka kwenye machela. Ilitokaje nje? Kwa vitu kama hivi vinatoka. Waswahili wanasema hamna siri ya watu wawili, unanifahamu?
Lakini na ni kwa sababu chama cha siasa kinakuwa na maslahi makubwa sana nje ya maslahi ya viongozi wake hao wanaokaa kwenye hivi vikao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile mambo ambayo yana kama kuna mvutano lazima utajulikana. Lazima utajulikana. Hakuna nani, hata kwenye vyama vya kikomunist, nchi za kikomunist ambazo haziruhusu kabisa nani vyombo huru vya habari nini, bado unakuta vitu vinatoka nje. Kwa kufikiria kwamba kinachoendelea mnaweza mkawa na mvutano mkubwa hivi ndani ya chama kikuu cha upinzani, halafu huo usijulikane kabisa, ni kutaka nuru ya siku bila jua kuwepo, haiwezekani.
Kujulikana ni kitu kimoja, lakini viongozi wa chama tunawaona mnakwenda kwenye vyombo vya habari na kila mtu inaonekana anazungumza anachotaka kukizungumza bila kuwa na mfumo wa pamoja.
Ndio.
Ndio hicho ambacho nakiuliza mimi.
Kwa sababu kwanza ni mwaka wa uchaguzi. Pili, kwa sababu viongozi wakuu wa chama hiki wanagombea nafasi moja. Sasa kama wanagombea nafasi moja kwenye uchaguzi ambao unahusisha watu wengi kiasi hiki, watu watasikiaje maoni yao au msimamo wao juu ya masuala mbalimbali yanayokisibu chama, juu ya masuala mbalimbali yanayosibu nani taifa? Unategemea watu wa mtafahamuje nyie kama kusipokuwa na mjadala?
Kwa nini msiuze sera? Maanake swali linakuwa kwamba makamu mwenyekiti anasema mwenyekiti hafanyi hivi, kafanya hivi, ambayo ni unaweza kusema ni mambo ambayo ni kibinafsi zaidi, kusema kwamba si mkweli, sitaki kutumia neno la uongo au mwenyekiti.
Specifically ilikuwa kwenye swali gani? Ilikuwa kwenye swali gani hiyo kauli ilitumika? Kwa sababu ukichukua tu muongo bila kwa hivi kilichokuwa kinajadiliwa ni nini, itakuwa sio sahihi.
Ndio ninachosema kwa sera kama ya chama kama.
Sasa ngoja nirudi kwenye, unasema swali lako la msingi ni kwamba kwa nini hamuuzi sera? Kwani hatujauza sera? Mimi nimeuza sera. Nimesema kwamba mahali ambapo chama chetu kimefikia, number one, tunahitaji marekebisho makubwa ya mfumo wetu wa uendeshaji wa chama. Tunahitaji ukomo wa madaraka. Tunahitaji ukomo wa madaraka kwenye viti maalum. Tunakuwa sasa tuna watu ambao kazi yao ni kuwa wabunge wa viti maalum wa kudumu. Nimesema tubadilishe mfumo wetu wa utafutaji, usimamizi na mgawanyo wa fedha na rasilimali za chama ili kuhakikisha kwamba rasilimali zinakwenda chini kwenye ngazi za chini, ambapo chama chetu kime decentralize sana. Kazi kubwa ya chama inafanyika, haifanyiki makao makuu. Kazi kubwa ya chama inafanyika kwenye kanda, inafanyika mikoani, inafanyika wilayani, majimboni, huko chini. Na hiyo decentralization ya majukumu lazima ionekane vile vile katika decentralization ya rasilimali. Sasa nimesema msimamo wangu nikiwa mwenyekiti nitapigania hilo, nitahakikisha kwamba tunapata hilo. Nimezungumzia habari ya mabadiliko ya mfumo wetu wa uchaguzi. Kuna shida kwa kiki ambacho kinatokea tangu jana tu, inaonyesha tuna matatizo makubwa katika mfumo wetu wa uchaguzi.
Mara mwisho nilipokuja nikazungumza na wewe, tulikaa tena hapo nje, hukuwa na mpango kabisa wa kugombea wenyekiti.
Ndio. Ndio.
Tulizungumza ukaashiria kwamba pengine ungetaka kuwania nafasi ya urais. Kitu gani kilibadilika ghafla?
Hakikubadilika ghafla. Kama nilivyosema, tumefikia hapa kwa sababu ya matukio madogo madogo mengi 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 mengi, unaelewa? Na hayo mabadiliko mengi mengi hayo ndio yalionifanya nibadilishe msimamo.
Ulikuwa umeshaanza kufikiria au?
Nimekuwa under pressure Kugombea wenyekiti tangu Desemba 2015, mara tu baada ya uchaguzi mkuu kutoka kwa wanachama, kutoka kwa wabunge, kutoka kwa viongozi wa chama.
Kutoka kwa wanachama hao
Unanifahamu? Lakini always nilisema hapana. Hapana kwa sababu italeta mtafaruku mkubwa sana kwenye chama ambao tunauona sasa.
ambao tunauona sasa.
Nilisema hiyo, yeyote ambaye amewahi kuzungumza na mimi swala hili atakwambia my biggest concern always ilikuwa tutasababisha mtafaruku mkubwa sana. Sasa kujibu swali lako, kitu gani kimetokea? Katika hiki kipindi cha miaka miwili kumekuwa na mkakati mkubwa sana wa kuondoa watu fulani fulani kwenye chama, kuwaondoa aidha kwenye uongozi kama sio kwenye chama moja kwa moja.
Kina nani?
Namba moja Peter Msigwa, John Heche, Godbless Lema, Gaston Garubindi, wote hawa wanaowazungumza ni viongozi waliokuwa kwenye kamati kuu ya chama. Na mwanzoni Hezekia Wenje kabla hajapiga 180 degree U-turn, unanifahamu?
Katika hao waliotaja ni mmoja tu ndio ametoka Chadema, kwa hiyo wengi bado wote bado wapo waliotaja.
Lakini wamewekwa pembeni kwenye nani, kwenye uongozi. Kulikuwa na mkakati mkubwa sana wa kufanya nini? Kuhakikisha hawaingii kabisa kwenye kamati kuu. Unaelewa? Vita kubwa sana.
Wewe umezungumzia kuwe na kutaka kuwepo na mabadiliko ya uongozi. Huoni kama huo pia ni mkakati labda kuleta mabadiliko?
Sasa ndio hiyo naisema, ndio hiyo imeleta sasa mimi nagombea nani wenyekiti. Na wote hawa wana kitu kimoja kinachowaunganisha. Wote ni watu ambao wamehoji sana mwelekeo wa chama na mwelekeo wa mwenyekiti baada ya tarehe 3 Aprili 2022 alipotoka gerezani. Kwa sababu alipotoka gerezani, kama ambavyo nimesema, alitoka amebadilika kabisa.
Alitoka. Kwa nini hukutangaza wakati ule ulivyogundua tu kwamba huyu mwenyekiti sio yule unamfahamu?
Kwa sababu kama navyosema, mambo yanatokea kidogo kidogo.
Miaka miwili imepita.
Ningezungumza Mei 2022, nisingeweza kuzungumza hayo mengine yote ambayo nimekuja nayasema sasa hivi, kwa sababu yalikuwa hayajatokea. Kwa sababu tulikuwa hatujajua kwamba actually hiki kinachoitwa maridhiano ni uongo tu. Ilibidi tuchukue muda utupe ushahidi kwamba hapa actually hakuna kitu. Ni namna ya kutuongelesha tuna create hiyo false impression kwamba kuna progress wakati mambo sio.
Wakati gani uligundua kwamba hakuna mwendelezo wote katika?
Nilivyorudi kutoka uhamishoni, nimerudi tarehe no, ni Januari 25, 2023.
Na hiyo ilikuwa mapema bado.
Unanifahamu?
Ndio.
Takriban miaka miwili imepita sasa, ndio.
Miwili imepita sasa.
Niliporudi nikaonyeshwa hizo nyaraka za maridhiano kwenye mkutano wa siku iliyofuata actually baada ya mimi kurudi tarehe 26, nilivyoonyeshwa nyaraka za maridhiano. Sasa jamani, hapa hapana.
Ndio pale ulipata wazo la kusema kwamba inabidi nichukue nafasi ya mwenyekiti kwa sababu
Hapana, hapana. Uwenyekiti tunazungumza ni uamuzi hauna hata miezi miwili bado.
na ndio maana nimesema ni ghafla.
Wewe umeniuliza ni lini niligundua haya mambo ya kwamba
Aha.
yameharibika kiasi hiki. Sasa baada ya hapo, kipindi kabla ya hiyo tarehe, kumbuka nilikuwa uhamishoni. Kwa hiyo sikuwa na direct access na
Kwa nini? Naona cheo kikubwa ndani ya chama.
fimbo ya mbali haiui nyoka, hata ya makamu mwenyekiti. Kama ninavyokuambia, nimeona nyaraka za maridhiano
Kwa mara ya kwanza ulivyorudi Tanzania
nilivyorudi Tanzania. Na nikaambia hebu nipeni nani documents tulizo nini?
haukuweza kukutumia hata zile soft copy?
Hapana.
Na walisema kwa nini
Sababu huwa nyingi.
Sababu huwa nyingi, lakini ukweli ni kwamba kwenye document za maridhiano nimeziona. Na uzuri siku hiyo tulikuwa na retreat ya siku 3 ya kamati kuu. Kwa wajumbe wote wa kamati kuu walikuwepo wote, ndio nikaletewa. Sasa tulizibadilisha katika hizo siku 3, tulibadilisha kila kitu ambacho tulikuwa tumepeleka. Tukapeleka msimamo mpya, na huo msimamo ndio ulikataliwa hardly miezi miwili baadaye. CCM wakataa kila kitu.
Wakati umeamua hiyo miezi miwili iliyopita kwamba utawania uwenyekiti, ulizungumza na mwenyekiti na kumwambia nia yako, na alikwambia nini?
Hapana, sikuzungumza naye. Iko hivi, mwenyekiti amefanya kikao na watu wake, watu wanaomzunguka, wakasema kwamba niliambiwa na location na mahali fulani Sengerema Mwanza. Uamuzi ulichukuliwa pale kwamba huyu sio, hawezi akawa makamu mwenyekiti.
Wewe sasa.
Mimi hawezi akawa makamu mwenyekiti wangu. Na ndio maana sasa mambo mengine yakafuata. Unanifahamu?
Kwa hiyo ulipopata taarifa kwamba
Sasa huyu anayetakiwa awe makamu wa mwenyekiti, wala sio maamuzi yake, ni maamuzi ya nani? Maamuzi ya bwana mkubwa. Sasa kama ni maamuzi ya bwana mkubwa, mimi nitapambana na huyu anayetumwa. Akasema sawa.
tumefika mahali ambapo nakumbuka kuna mifano mingi ambayo sitahitaja kwamba ukimwaga mboga mimi namwaga ugali, ndio tulifikia hapo, ukasema na mimi ngoja niende kwa mwenyekiti.
Nikasema kwamba kama tumefikia hapa, maana yake ni kwamba nisiposimama, maana yake ni kwamba hiki chama kitakuwa na kitaelekea mahali ambapo kinaenda kupotea kabisa kabisa. Kwa hiyo nilichukua hatua, nilichukua uamuzi around that time. Lakini bado kulikuwa na soul searching kubwa sana kwa upande wangu. Haikuwa rahisi.
Kwa jinsi ambavyo mmekaa pamoja kwa miaka yote hii, ingekuwa katika hali ya kawaida mngeweza kukaa chini mkazungumza mkasema hii nafasi unaonaje ni
Yeah. Tungeweza kukaa chini na mwaka 2019 wakati nikiwa hospitalini Ubelgiji, wakati wa uchaguzi kama huu, tulizungumza. Alimpigia simu, kaniambia, Mheshimiwa Lissu, tunaelekea, tuko kwenye uchaguzi. Haiwezekani ukawa huna nini, usiwe na nafasi katika uongozi wetu. Wewe kwa kujifikiria, unafikiria unafaa wapi? Unanifahamu? 2019 nikamwambia mwenyekiti, kwa jinsi hali ilivyo ya kisiasa ya nchi hii sasa hivi, hii ni 2019, Magufuli bado yuko madarakani. Nikamwambia mimi, na ukiniambia nijifikirie, nafikiria nafaa kuwa katibu mkuu wa chama, kwa sababu tunahitaji reorganization kubwa sana, kubwa sana. Akaniambia hapana. Akaniambia na miguu yako hiyo na afya yako hiyo, mgogoro, kazi ya katibu mkuu ni so demanding, hutaiweza. Nafikiri nafasi inayokufaa na makamu mwenyekiti. Nimezungumza naye.
makamu mwenyekiti ambaye ukaja kugombea nafasi ya urais,
Ndio.
na ndio kazi ngumu zaidi kuliko katibu.
Ndio, sasa hiyo ni hadithi ya siku nyingine. Lakini ni kwamba tulikuwa tunazungumza mambo haya. Unanifahamu? Sasa kwa hiyo ndivyo nilivyokuwa makamu mwenyekiti.
Tukakubaliana, wakanijazia fomu, wakanitumia nikazi saini, nikawarudishia, niko hospitali. Sawa sawa.
Kwa safari hii hakukuwa na mawasiliano kusema
Sasa kwa hiyo kwamba kungewezekana kuwa na mawasiliano, yes, kwa sababu mawasiliano yamekuwepo. Unanifahamu? Lakini baada ya 2022 ile mwenyekiti alivyotoka gerezani tu,
Wewe kwa nini hukumfuata mwenyekiti na kumwambia mwenyekiti, naomba tuzungumze, mimi nahitaji
tumemfuata sana. Tumemfuata sana. Hii
ya kuchukua nafasi sasa
ya kuchukua nafasi ya nani? Hii sasa kama anapanga njama za
Ulimuuliza kwamba kama huo mkutano unaodai ulitokea Sengerema kwamba ulitokea kweli na nafasi yangu nataka ku...
kulikuwa hakuna tena hiyo nafasi ya kuulizana. Kulikuwa hakuna hiyo nafasi tena ya kuulizana. Tunazungumza breakdown ya mawasiliano. Unanifahamu? Tunazungumza breakdown ya mawasiliano kubwa sana. Sio ya kwangu mimi, sio ya kwake yeye. Unanifahamu?
Chama kimegawanyika kiasi gani sasa hivi ukitizama? Nyinyi wawili mlivyokigawanya.
Sidhani kama ni sahihi kusema nyinyi wawili mlivyokigawanya. Imefikia mahali ambapo chama kinahitaji kuna njia panda.
Njia panda.
Njia panda. Tuende na njia ile ile ya miaka yote, mambo yale yale, au tuende njia tofauti. Na mimi nasema tuende njia tofauti, mwenyekiti anasema
Kwa sasa kwa wafuasi wa wanachama wa Chadema ndio anasema mmeweka njia panda, manake kuna timu mbili sasa hivi. Nataka kujua kwa uzoefu wako chama kimegawanyika vipi katika hizo pande mbili?
ndio kimegawanyika almost down the middle.
Nusu. Na hii
Ukizungumza pengine nielezee kidogo. Tumekuwa kwenye kampeni. Tumekuwa kwenye kampeni tangu nimetangaza hii. Fanya kazi sana ya kufahamu nani ni nani, nani anatuunga mkono na yuko wapi na ana nafasi gani. Na mimi nimeshangazwa na matokeo ya hiyo kazi ambayo tumeifanya. Ukisoma baadhi ya mitandao utafikiri kwamba huyu Lissu anaungwa na wanachama, anaungwa mkono na wanachama wa kawaida na wananchi, ambao sio kitu kibaya actually. Kuungwa mkono na majority ya rank and file ya members ni nini? Ni baraka, kwa sababu viongozi wanatokana na hiyo rank and file. Kwa hiyo kulikuwa na hayo maneno, anaungwa mkono na wanachama tu, watu wasiokuwa na nani. Lakini tumekuja kugundua na hata wao wamegundua kwamba actually ninaungwa mkono na watu wengi sana ngazi zote za chama. Ngazi zote za chama. Sio sawa kwa sawa, lakini hakuna anayebisha tena. Ukikuta mwenyekiti ambaye amekuwa madarakani kwa miaka 21 inabidi aajiri jeshi la watu wanaopiga simu kwa wajumbe mikoani, wilayani, majimboni, everywhere kuomba kura za mwenyekiti. Then you know kwamba anakabiliwa na
njia panda huna wasiwasi kwamba inaweza kukiangusha chama na nyinyi mtaingia kwenye historia kwamba chama kilichopata umaarufu kimeporomoka?
upinzani mkubwa. Inategemea uchaguzi utakuwaje. Inategemea uchaguzi utakuwaje.
Hofu hiyo unayo?
Hofu hiyo nayo, yes. Nitakuwa kichaa kutokuwa na hofu ya aina hiyo. Hofu hiyo ninayo. Na ndio maana nimependekeza kwamba lazima kuwe na aina tofauti kabisa ya uendeshaji wa uchaguzi wetu. Watu lazima, wananchi lazima waone kwamba uchaguzi huu umefanyika kwa njia ambazo hazina mizengwe, njia ambazo hazina rushwa.
Mwenyekiti ameahidi kwamba kutakuwa na uchaguzi huru kabisa.
Ameahidi kwamba uchaguzi utakuwa huru, utakuwa wazi, utatangazwa live. Alafu jana usiku tumeona vyombo vya habari vikitimuliwa kwenye kikao cha uchaguzi. Kwenye siku ya kwanza ya uchaguzi. Hayo maneno kwamba uchaguzi utakuwa huru na nini na nini yametupiliwa dirishani.
Hii picha ambayo tunaiona kwenye Bavicha unadhani ndio itajitokeza kwenye uchaguzi
Hiyo ni dalili ya nini huonekana asubuhi? Wewe Mswahili. Siku njema huonekana asubuhi, sio?
alfajiri?
Sasa kwenye uchaguzi wa kwanza kabisa tayari unaona hayo. Rushwa inagawanyika, wanagawana hela kwenye makorido.
Lakini hatujui kama hizo tuhuma za rushwa, hizi pesa zinatoka wapi?
Wewe mtu mwenye akili timamu ya kisiasa.
Kwa sababu viongozi nyinyi wote wawili, kila mmoja atamtuhumu mwenzake kwa hizo kujihusisha.
Mimi wanasema sina hela. Mimi wanasema sina hela.
Mimi nilivyozungumza na mwenyekiti, in fact,
Na kweli sina. Ngoja nasema, ngoja nimalize nani. Mimi kuna unanimous agreement kwamba huyu hana hela huyu. Kama sina hela manake sina za kugawa.
lakini umeniambia mwenyewe
Wanagawa walizonazo. Unanifahamu?
watu wanasema huna hela. Mimi sijui kama hela unazo au huna,
Hao wanaonijua zaidi wanasema sina.
lakini unazo.
Unaelewa? Lakini hao ambao walikuwa wanazigawa jana ni watu wa nani? Wako kwenye kambi ya nani? Sio ya kwangu.
Kambi yote utakayokwenda atakwambia hahusiki nayo kama kwa hizo tuhuma. Hakuna kambi itakubali. Lakini mwenyekiti alisema kwamba wewe una fanya kazi na diaspora kwa ajili ya kuleta sokomoko lote hili.
Hii tuzungumze diaspora kidogo. Katika moja ya vitu ambavyo Chadema imeifanya vizuri sana ni kujijenga katika miongoni mwa jamii ya Watanzania waishio nje. Tumepata sapoti kubwa sana ya diaspora kwa sababu tumeji-identify na maslahi yao na mahitaji yao na concerns zao. Mwenyekiti alipofungwa, nakumbuka kesi fulani ilikuwa kesi mbaya sana, walilipishwa viongozi zaidi ya milioni 300 na ngapi wakati wa Magufuli. Mwenyekiti alilipiwa zaidi ya shilingi milioni 70, shilingi milioni 70 faini, na hii pesa ilichangwa kwa kiasi kikubwa na diaspora. Mwenyekiti alipokuwa gerezani miezi 8 ile, kesi yote ile, mawakili nani, fundraisers wakubwa walikuwa diaspora, unanifahamu, katika shughuli za chama mbalimbali. Mimi niliposhambuliwa 2017, kazi kubwa ya fundraising ilifanywa na diaspora. Sisemi kwamba kwa sababu wanahoji mambo yake.
Kwa nini anaonyesha kidole sasa?
Sasa kwa sababu wanahoji mambo yake, suddenly wamekuwa maadui, suddenly wanatukanwa. Hawa ambao kila likitokea jambo baya, kila tunapohitaji msaada, mahali pa kwanza ambapo tumewakimbilia katika hizi zama ngumu hizi ni diaspora. Mahali ambapo unaweza, kuna kipindi ilikuwa vigumu kabisa kufanya siasa hapa, kuandika mambo nani kwenye vyombo vya habari. Diaspora ilikuwa ni almost ofisi yetu ya mambo ya nje. Fanya kazi kubwa sana. Leo tunawatukana diaspora. Wanasheria, chama cha mawakili wa Tanganyika, yaani jamii ambayo ya civil society ya Tanzania sasa hivi inanyooshewa kidole na viongozi wa Chadema kwamba wakihoji yanayoendelea hawa ni maadui. Nafikiri hiyo sio sawa sawa. Diaspora wana haki, wana kila haki ya kushiriki katika mambo yanayoendelea kwenye nchi yetu na na kwenye chama chetu. Wengi wao ni wanachama wetu actually. Wengi wao card carrying members. Ukiachia tu kwamba tunawakimbilia kila tunapopata nani shida, lakini wengi wao ni card carrying members. Unasemaje kwamba hawa ni wabaya? Mnasemaje Waswahili nyie? Nani mbaya kiatu chake dawa?
Baniani.
Baniani mbaya kiatu chake dawa. Mkiwa na shida mnataka hela zao. Wakiuliza mnazitumiaje, mnaambia msituingilie. Wakiuliza hivi mbona mambo yanaenda sio, kaeni mbali. Hiyo haiwezi kawa sawa.
Huu ni mwaka mkubwa sana kisiasa hapa Tanzania, mwaka wa uchaguzi mkuu.
Ndio.
Chama kikuu cha upinzani kinaonyesha taswira kama hii.
Ndio.
Wananchi wanaweza kuwaamini vipi tunapokwenda kwenye uchaguzi mkuu 2025 na Chama cha Mapinduzi watakuwa wanawatizama na kufurahia kinachotokea hapa kwenu?
Nafikiri CCM watafurahia ndio, lakini hii haitafika mbali kwa sababu inabidi tuweke mambo yetu ya ndani sawa ili tuweze kukabiliana na CCM sawa sawa.
Mtaweza kuweka mambo ya ndani sawa kwa mwendo huu?
Tutayaweka sawa. Tutafanya uchaguzi.
Umeniambia una hofu,
Nina hofu ndio. Nina hofu, nilikuwa na hofu kabla ya nini ya yote haya hayajatokea. Ukikaa ukifanya kazi ya siasa za Tanzania unakuwa na hofu muda wote. Hofu ya kwamba kesho hutaiona, hofu ya kwamba utafungwa na vitu kama hivyo.
wasiwasi kisiasa tu ninazungumzia kwa upande wa chama kikuu cha upinzani Chadema kwamba kama kuna njia ya kuweza kukiokoa sasa hivi kisiparaganyike ni ipi?
Yes. Ndio. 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 Tufanye uchaguzi huru, wa haki na wa wazi.
Mnaweza nyinyi wawili mkajiondoa mkasema tulete sura mpya zaidi.
Sidhani kama ndani ya wiki moja ya kufikia kilele cha huo uchaguzi hilo linawezekana.
Mna mwaka mzima, lakini kama mnaweza kuahirisha, mlipata extension.
Hilo mwaka tulisema badala ya kuahirisha kwa mwaka tunaahirisha kwa mwezi. Unanifahamu? Tumeahirisha kwa mwezi. Tunamaliza uchaguzi tarehe 22 wiki ijayo. Kwa hiyo it's rather late in the day kuzungumza kujitoa sasa. Na sina hakika kama hata kujitoa kutatatua tatizo la msingi la chama kwamba tunaelekea, tunasongaje mbele, tunaendaje mbele.
Moja ya sera yako ni hivi vipindi vya ukomo, na nilipozungumza na mwenyekiti alisema wewe kwenye swala la kuandika ile katiba ulikuwa na nafasi kubwa sana.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa nini lile jambo halikuzungumziwa wakati ule mpaka sasa hivi imekuwa ni sera yako kuja kuibadilisha?
Joseph Sinde Warioba ndio aliyetunga katiba tulionayo ya nchi. Hii katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77. Kwa kiasi kikubwa ni mikono ya Joseph Sinde Warioba akiwa mwanasheria mkuu wa serikali, akiwa waziri wa sheria. Lakini Joseph Sinde Warioba ndiye aliyeongoza tume ya mabadiliko ya katiba, ndio aliyetutengenezea rasimu ya katiba inayosema hii katiba tulionayo sasa haiwezi ikatupeleka mbele kabisa. Kwa hiyo kwamba nilishiriki kutengeneza hii katiba iliyopo haiwezi ikawa ni hoja ya kuto kufanya mabadiliko kama kuna haja ya kufanya mabadiliko. Hiyo sio hoja kabisa. Na kitu muhimu, kila mtu unayemwambia sasa hivi, watu sio wajinga, watu wanaona. Umekaa madarakani miaka 21. Yes, umefanya kazi kubwa sana, lakini utakaa mpaka lini? Hii hiki chama ni cha kifalme kwamba hakuna, actually hakuna succession.
Katiba inasema unaruhusiwa kugombea kwa muda unaotaka.
Ndio maana mwanzoni ilikuwa haisemi hivyo. Mwanzoni ilikuwa haisemi hivyo. Katiba ya Chadema ya Mzee Mtei na Bob Makani ilikuwa na term limit.
Na kama nilivyosema, wale wazee waliona mbali sana, na walisema, mimi Mzee Mtei namheshimu sana, namheshimu na namuelewa kwa sababu nimesoma kitabu chake page to page. Anasema anazungumza haya miaka miwili baada ya kuanzisha chama mwaka 95. Anasema nina miaka 63, ni mtu mzima, ni wakati wa kuandaa vijana damu changa, alita damu changa, kutake over uongozi wa chama. Na akatengeneza mazingira, akabadilisha katiba. Unanifahamu? Katiba walioitunga hardly 2-3 years ago wakaibadilisha ili kutengeneza a transition plan. Sasa akatumikia kipindi kimoja, Bob Makani katumikia kipindi kimoja, mwenyekiti amekuja ameshatumikia vipindi vinne. Unanifahamu? Na ile hoja aliyoizungumza Mtei mwaka 95 kwamba lazima tuandae damu mpya ku take over ina nguvu leo kuliko ilivyokuwa na nguvu wakati ule, kwa sababu kwa hali ilivyo hakutakuwa na succession plan, na usipokuwa na succession plan taratibu za kimaisha, biological processes haziachi kufanya kazi yake. Kuna siku biological processes will take their course, halafu mtajikuta mna crisis kubwa kwa sababu hakukuwa na nini, haijali umri, lakini ndio maana ya kuweka nini hizi safeguards ili kuhakikisha kwamba mtu yule yule mwenye mawazo yale yale habakii pale milele mpaka nature itakapoamua.
Lakini hiyo haijali umri, biological process.
Mnaweka ukomo wa madaraka ili kuhakikisha kwamba katika kipindi fulani kunakuwa na possibility ya kuleta watu wapya, fikra mpya, mawazo mapya, mbinu mpya. Ni vitu vya kawaida vinazungumzwa as if ni vitu vigumu kweli, utafikiri hatukuwahi kuwa navyo. Tumekuwa navyo.
Lakini makamu mwenyekiti, watu watahoji hii damu mpya unataka iletwe. Wewe umefanya kazi na mwenyekiti kama makamu mwenyekiti miaka 5 sana, sio?
Yes.
Kwa nini hivi vitu kutaka kubadilisha ukiwa ndani mpaka ufike pale juu?
Kwa sababu ukiwa ndani kuna tofauti za uzito wa madaraka. Uzito wa madaraka ya mwenyekiti ni tofauti na uzito wa madaraka ya makamu mwenyekiti. Uzito wa mwenyekiti ni tofauti na uzito wa katibu mkuu. Mwenyekiti anaweza akachange course ya chama kwa sababu mwenyekiti ana mamlaka makubwa. Achia tu ya nini ya kiutendaji. Kwa mfano, mwenyekiti anaamua basically, anaamua sehemu kubwa ya kamati kuu. Ana mamlaka ya kuteua watu 6, sawa sawa. Anateua katibu mkuu wa chama, anateua manaibu makatibu wakuu wa chama, anateua wakurugenzi wa idara za chama, sawa sawa. Ana mamlaka makubwa sana ya kuaffect cause ya nini ya direction ya nini ya chama. Makamu mwenyekiti kazi yake ni kusubiri mwenyekiti asiwepo pale, yeye akalie nini, aendeshe vikao. Ndio kazi niliyoifanya miezi 8 mwenyekiti akiwa gerezani. Huwezi ukafanya, huna substantive powers alizonazo mwenyekiti. Nimemsikia mwenyekiti anasema kwamba Lissu anasema mimi nimekaa miaka 20, mbona naye amekaa miaka 20 kwenye kamati kuu? Nafasi ya mjumbe wa kamati kuu inalingana namna gani kwa uzito na nafasi ya mwenyekiti wa chama? Unanifahamu? Ni vitu tofauti, sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu, na ndio maana tunapozungumzia term limit, tunapozungumzia ukomo wa madaraka, mara nyingi tunazungumzia ukomo wa madaraka wa wale walio wenye madaraka makubwa zaidi katika chama au katika nchi. Unanifahamu? Ndio maana kwenye katiba yetu, kama ilivyo kwenye katiba zote za nchi nyingi za Kiafrika na nchi zingine nyingi zenye mfumo wa rais, ukomo wa madaraka unamhusu rais, kwa sababu ndio mwenye madaraka makubwa zaidi ya mtu mwingine yeyote katika mfumo wa kiserikali.
Ukishinda uwenyekiti utagombea urais kwenye uchaguzi mkuu 25.
Hapana. Hapana. Hilo litaamuliwa na chama. Lakini kumbuka, msimamo wangu na msimamo wa chama chetu, naanza kusikia sauti tofauti tofauti sasa, ni kwamba lazima kwanza tufanye mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi na mfumo wa katiba, ndio tuzungumze habari ya kushiriki uchaguzi. Vinginevyo tutakuwa tunaenda kwenye chaguzi ambazo tuna hakika hata kabla hatujaanza kwamba hatutafika popote. Kwa hiyo no reform no election ndio msimamo wangu. Kwa habari ya kwamba 2025 itakuwaje, kitu muhimu zaidi ni reform.
Ukipoteza uchaguzi huu wa chama utafanya nini?
Nitakuwa sijawahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Nitakuwa mwanachama wa kawaida, nitafanya shughuli, nitaendelea kufanya kazi za siasa. Mimi ni tabaki Chadema, tabaki Chadema, hakuna kuhama hapa.
Utabaki Chadema?
Hakuna mtu kuhama. Kwa nitaendelea kuwa mwanachama, nitaendelea kushiriki kwenye shughuli za kisiasa, nitafanya shughuli zingine za kisiasa ambazo sasa hivi kwa kuwa makamu mwenyekiti tu kuna vitu siwezi kuvishiriki tena. Nitapata nafasi ya kufanya mambo mengi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.